Spoti ambapo timu ya taifa ya Harambee Stars ina kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata tiketi ya kusakata dimba la AFCON mwaka wa 2027. Uganda na Tanzania zimekubaliwa kuandaa kipute cha kombe Afrika mwaka 2027. Uamuzi huo umeafikiwa hii leo kwenye mkutano uliandaliwa na shirika la mpira barani Afrika CAF nchini Cairo, Misri. Robert Chacha anatusimulia mengi kuhusu umuhimu wa shindano hilo kuandaliwa humu nchini.
Harambee Stars imejikatia tiketi ya kushiriki kipute cha kombe la bara Afrika mwaka 2027 baada ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF kukubali mwito wa kuandaa kipute hicho pamoja na mataifa ya Afrika Mashariki ya Kenya, Uganda na Tanzania. Kufuatia uamuzi huo, baadhi ya faida ambazo mataifa hayo matatu yatafaidi kutokana na uamuzi huo ni tiketi ya kucheza kipute cha AFCON cha mwaka 2027, ujenzi wa viwanja vya hadhi vya kimataifa, ukuaji wa uchumi kutokana na wageni watakaosafiri kutazama michuano hiyo humu nchini, miundo misingi ya usafiri kama vile barabara, ndege, sawia na usalama wa nchi kuimarishwa. Haya yanajiri huku Wakenya wakiwa na hisia mseto kutokana na uamuzi huo.
Tunaweza. Hata nimeona mpaka Tanzania hata Uganda tunaweza.
So we have that chance to host it. But tukiangalia wenye wata to present, are they men? We should ask ourselves, are they men or women?
Tunaweza hold. Kwa sababu ukiona hata kama Tanzania inaweza hold hiyo cup, kwani sisi Kenya nani tusihold? Tunaweza hold.
Facilities naweza sema bado tuko nyuma sana, like tuko at par with the hizo venye facilities bado ziko chini, let's say that. So kwangu mimi sidhani kama tumefika kuhost such a tournament.
Robert Chacha, Safu ya Spoti, Runinga ya Look Up.